Mtazamaji, tunaanza na taarifa kuu ambapo Rais Uhuru Kenyatta amezindua rasmi kampuni ya ukarabati wa meli nchini jijini Kisumu pamoja na uzinduzi wa huduma za feri za MV Uhuru II.
Bila shaka mtazamaji, chombo hicho ambacho kimeundwa kwa gharama ya shilingi bilioni 2.5 kinatarajiwa kukamilishwa kufikia mwezi Aprili mwaka 2023.
Rais Kenyatta aliusifia mradi huo akisema ni hatua kubwa yenye lengo la kuimarisha na kustawisha uchumi wa majini.
Na Machola Simon anatupa taarifa kamili.
Mwaka mmoja tangu alipozindua rasmi kuundwa kwa chombo hicho cha gharama ya shilingi bilioni 2.5, Rais Uhuru Kenyatta amerejea tena mjini Kisumu ili kukagua mradi huo wa ujenzi wa meli.
The operationalization of this facility will create businesses as well as job opportunities for hundreds of thousands of people through growth of primary and ancillary manufacturing industries, improved transport and safety on the lake, and enhanced intermodular transport, but more so will boost our fishing, our tourism, and other economic activities in the Lake Basin region.
Meli na kituo hicho vinatarajiwa kustawisha uchumi wa eneo hilo, huku Rais Kenyatta akitoa wito kwa wakazi kutumia fursa hiyo kujinufaisha.
So, ladies and gentlemen, Kenya Shipyards Limited's role in the development of our blue economy is set to attract foreign direct investment, but also to direct domestic investments in the long run. Its catalytic effect will trigger growth of ancillary and support industries and businesses that will have a cascading effect across the whole of the national economy.
In the revamping of the Kenya Meat Commission and the Kenya Railways. Flotation and subsequent commissioning of MV Uhuru II will have an immediate impact of increasing the volume of petroleum product being transported to Uganda from Kisumu, while at the same time generating more revenue for the government and creating jobs for our youth.
Kenyatta aidha aliwarai wa Kenya kutambua uwepo wa viwanda kama njia moja kuzalisha mali ya taifa na ajira kwa vijana.
You can dream, but dreams can also turn into a reality. The impossible is possible, but not while you're sleeping. To make a dream a reality, you have to wake up in the morning and get to work and put in the effort that it requires to turn those dreams into reality. Ladies and gentlemen, there is nothing that is impossible. Impossible is only a factor of the mind.
Rais Kenyatta pia alizindua kituo cha reli kilichoratibiwa huku akitarajiwa kutoa hati kwa vyuo vikuu vilivyoko magharibi ya nchi. Achola Simon, Darubini, kutoka kaunti ya Kisumu.